Habari mabibi na mabwana, tunaendelea na utabiri wa nyota siku ya leo tarehe 31 mwezi wa 7 2025. Ungana nami Saadilhabshy kupata utabiri wa nyota 12 siku ya leo Alhamis. Tuanze na utabiri wa nyota ya kondoo au punda. Unaambiwa kwa siku ya leo, tenda kwa uangalifu kwa sababu unaweza kujikuta katika msuguano na wale walio karibu nawe. Wenzio na marafiki wako wa karibu wanaweza kuwa wakosoaji, kwani mazungumzo yaliyokuwa na maelewano madogo, mabishano yanaweza kukufanya uhisi shaka. Kwa bahati nzuri, kwa mchana vibes ya furaha hurejesha hisia nzuri tena kwako siku ya leo. Tukiendelea na upande wa utabiri wa nyota ya ng'ombe, unaambiwa kwa siku ya leo usiwape changamoto watu kazini leo, haswa viongozi au wafanyakazi wenzako ambao ni wazee au wenye uzoefu zaidi. Acha tu mambo yaende, baadaye mchana utapata taa ya kijani kufanya kile unachotaka. Wakati huo huo, familia na jamaa wanaunga mkono jitihada zako, usiache kupokea simu. Tukiendelea na upande wa nyota ya mapacha, watoto wanaweza kuwajibika zaidi leo. Vivyo hivyo, unaweza kuhisi majukumu ya kijamii kwa wengine pia. Kwa bahati nzuri, baadaye mchana nishati ya jumla ya siku hupungua na uko radhi kushiriki nyakati nzuri na wengine, hasa kupitia michezo, sanaa, matembezi ya burudani na nyakati za furaha na watoto. Tukiendelea na upande wa nyota ya Kaa, mahusiano na wazazi au wanafamilia yanaweza kuwa na matatizo leo asubuhi. Zaidi ya hayo, unaweza kushukuru kwamba mtu fulani hakupi hadhi nzima. Inasumbua unapohisi kutoamini. Baadaye mchana, masuala kuhusu masuala ya fedha na usaidizi wa kifedha wa wazi zaidi, jipe moyo wa kusubiri. Tukiendelea na upande wa nyota ya Simba, ugomvi mdogo na mitetemo basi inakatisha tamaa asubuhi ya leo. Unaweza kuhisi kuwa mtu fulani anakukosoa au kwenda nje ya njia yake ili kukudharau. Hata hivyo, baadaye mchana unahisi kuwezeshwa na kuwa na wasiwasi mdogo kuhusu kile kilichotokea kwa kweli. Mawasiliano na wengine ni mazuri kiasi, haja zako zitatimizwa baadhi na furaha na furahia hilo. Tukiendelea na upande wa nyota ya mashuke, kuwa mwangalifu kuhusu masuala ya kifedha asubuhi hii, kwa sababu huenda mtu akazuia juhudi zako kuhusu jambo fulani. Kwa kweli, mtu anaweza hata kukunyima ukweli au kukudanganya. Ndiyo, tulia, kwa sababu kufikia alasiri utahisi ujasiri kuhusu mwelekeo unaotaka kuchukua. Tukiendelea na upande wa nyota ya mizani, wewe ni ishara ya urafiki. Hata hivyo, asubuhi hii unaweza kujisikia mpweke, kutengwa au kutengwa na wengine. Unaweza hata kujisikia hatia au kupunguzwa na matendo ya mtu mwingine. Tulia, kwa sababu baadaye mchana cha shangaza utahisi kuwezeshwa kwa namna moja ama nyingine. Mahusiano na marafiki au kikundi yataongeza na kujiamini kwako pia kutaongezeka. Tukiendelea na upande wa nyota ya nge, maisha ni magumu asubuhi hii. Unaweza kuhisi kutengwa na wengine, unaweza kujisikia kushoto nyuma au kushoto nje au ndani. Ni wazi hii inakatisha tamaa. Kwa bahati nzuri, baadaye mchana hisia hizi hupita, na kwa kweli bosi au mtu mwenye mamlaka atakutuliza. Pata muda mzuri na mapumziko, japo usingizi utakuwa mgumu kukusogelea. Tukiendelea na upande wa nyota ya mshale, kutoelewana na rafiki, kikundi au hata mmoja wa watoto wako kunaweza kukatisha tamaa asubuhi ya leo. Unaweza kuhisi kutoeleweka au labda kudanganywa baadaye mchana.
Chanzo kisichowezekana kitazuka, kitakuza roho yako na kurejesha imani yako na ujasiri pia, zingatia hilo. Tukiendelea na upande wa nyota ya mbuzi, asubuhi hii ni ngumu kwa sababu uko juu, yani baadhi ya watu watakutambua kuliko kawaida. Shida ni kwamba unaweza kuwa hauelewani na mzazi au mtu mzee au hali ambayo inahusiana na familia. Hii ni mbaya. Baadaye mchana hisia nzuri zitarejeshwa. Shika imani na jaribu kuwatambua watu kutokana na umri au vyeo vyao na waheshimu pia. Tukiendelea na upande wa nyota ya ndoo, epuka mizozo na wengine, haswa kuhusu masuala yenye utata asubuhi hii, kwa sababu huwezi kushinda. Mtu anaweza hata kutumia uongo ili kutoa maoni yake. Nini cha kufanya? Baadaye mchana, washirika na marafiki wa karibu watakuwa wenye kubebwa na wewe katika masuala ya binafsi au kazi zao au za kikundi. Asante. Tukiendelea na upande wa nyota ya samaki, ushawishi mmoja hukufanya utake kufanya kazi kwa bidii na kufanya kazi kwa ufanisi leo. Ushawishi mwingine utakuza matembezi ya kufurahisha na wakati wa mapenzi na mpendwa. Walakini ushawishi mwingine unaweza kukufanya ukose subra na wenzio na marafiki wa karibu. Usiruhusu hii ya mwisho ifafanue siku yako kuwa si njema sana. Usiache kufollow akaunti zetu za TikTok, Facebook, YouTube na kadhalika. Akaunti zote tunatumia jina moja tu ambalo ni Saadilhabshy. Nambari yetu ya simu ni 0776 777019. Zawadi yangu kwenu mliozaliwa siku ya leo tarehe 31 mwezi wa 7 2025. Kitu kimoja cha uhakika ambacho hutakiwi kukisahau, usikubali defeat ya aina yoyote katika maisha yako ikulaze, hata iwe imekuuma kiasi gani. Kusanya nguvu za kuinuka tena. Inuka mara nyingi kadri inavyowezekana. Inuka. Hakuna kuogopa, hakuna kuchoka. Inuka tena. Ukipigwa, inuka tena. Kama inauma, lia huku ukiinuka tena. Ukiachwa sio mwisho wa maisha yako. Kama kakuacha kwa sababu huna kitu, tafuta nguvu ya kuinuka ili umthibitishie alikuhukumu mapema mno. Inuka na usimame imara ili kesho ajione alikuwa mjinga kutoka kwako na kwenda kwa mwingine. Inuka tena kumthibitishia mama na baba yako hawakuzaa matatizo katika hii dunia. Walizaa mtu makini, jasiri na mwenye kuthubutu. Inuka ili uweze kuwathibitishia walikuzidi vitu fulani, ila hawawezi kukuzidi kila kitu katika maisha. Maisha yako ni sahani na dunia ni jungu. Ujasiri wako utakufanya upakue unachotaka, usichoke kuinuka tena. Siku njema na bye bye.